Ni hii aya tuliyosomewa leo, ni haya mafunzo yaliyo ndani ya hii aya iliyosomwa leo. Ukiipeleleza hii aya, na insha Allahu taala tukipata wakati tutakuja kuieleza kiupana, lakini aya hii ni miongoni mwa ayat zilizoshika shuuni ijtimaia, social welfare. Leo sisi tumekuwa twaishi hatuna ile sociality yetu. Mujtamaa wa Kiislamu umepotea. Moja lililosababisha ile mukhu ya mujtamaa wa Kiislamu kuanguka ni kuziacha aya kama hizi. Angalia hii aya, Mwenyezi Mungu yuwasema wa'budullah wala tushriku bihi shay'an. Hii ya kwanza. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho aliyoyaleta saba mbele, yote ameyafanyia atfi, asema wala tushriku bihi shay'an, kisha wa kalimatu wa katika lugha ya Kiarabu ikija yamaanisha kwamba ile amri iliyotoka mwanzo na hii amri inayofuata yote iko kwenye marhala mamoja. Mwenyezi Mungu asema niabuduni mimi wala msinishirikishe na chochote. Kisha nawaamrisha tena kama nilivyoamrisha kuniabudu mimi, na wazazi wenu wafanyieni wema. Kisha kuwafanyia wazazi wema, angalia tadaruji inayokwenda, wabidhil qurba. Anza kwa Mwenyezi Mungu, shuka kwa wazazi wako wawili. Wazazi wako wawili ni muhimu kushinda yoyote baada ya Mwenyezi Mungu. Leo hakuna mtu atakaa makani ya mzazi wako. Maal asaf, kuna watu watanguliza vijana wao kushinda wazazi wao. Kuna wanaotanguliza wake zao kushinda wazazi wao. Yeye hamu yake ni mkewe na watoto wake wawe vizuri, mzazi hana haja naye. Lakini Mwenyezi Mungu amemweka mzazi daraja ya kwanza baada ya imanu billah wa adamu shirki billah wa bilwalidaini ihsana. Kisha akaja wa bidhil qurba. Angalia Uislamu ulivyo hasas. Ukishatambua Mwenyezi Mungu, humshirikishi Mwenyezi Mungu, umetambua wazazi wako, tambua walo wako, tambua ndugu zako, tambua akaribu zako. Si uume, si Uislamu kumsaidia walo mbali na kumwacha walo wako. Leo utashangaa umuone mtu Muislamu ana nafasi yake, ana nguvu zake, ana utajiri wake, mjombake tu mzaa mamake taabani hali yake, ami yake tu mzaa babake, ndugu yake babake taabani hali yake. Ndio kile kisa cha wale ndugu wawili walikuwa wakiishi majirani, mmoja ana nafasi, mmoja maskini, ndugu mama na baba, kila mtu na maisha yake, kama maisha tunayoishi sasa hivi. Watu hawaulizani mpaka kifo kitoke, tena kila mtu aenda kwa staili yake, mwenye gari aenda na gari, mwenye punda aenda na punda, bila ya kujali ni nani yule, ana nini, yuko karibu kiasi gani na mimi. La, hawa ndugu wawili walikuwa wakiishi pamoja, majirani. Huyu mmoja hali yake mbaya, huyu mmoja ana nafasi. Sasa huyu mke wa huyu kijana ambaye huyu ndugu ambaye hana nafasi alikuwa dhakia, ilikuwa akishangaa kumwona huyu ndugu mwenye nafasi, magari matatu yako nyumbani, nyumba juu kulala juu, chini sitting room, juu dining, na ndugu yake yuwabambanya maisha. Siku moja akafikiria, akafua nguo za mumewe, zile masuruali suruali yake yenye matundu matundu na vikoi vya kuchakaa chaka, ndio zake za mumewe. Akaenda mpaka kwa ule mke wa yule ndugu yake mumewe, akamwambia, naomba kwenye hii compound yako siku hizi kuna watu huiba nguo, si nguo za kuibwa, naomba unipe nafasi nianike hapa. Yule mwanamke mwenzake, yeye hayamuhusu huyu kumsaidia ndugu yake, yuwaumia ndani ya nafsi yake yule mwanamke. Akamwambia anika. Zile boksa zilizotoka matundu, vikoi vimechakaa, vikaanikwa. Yule bwana kuingia na gari aona matambara tambara pale, shuka ndani ya gari, auliza, nani nguo za nani hizi? Ambiwa ni mwanamke ankuja. Askari amwambia ni mwanamke ankuja, lakini azungumza na mama, ndio mama amemruhusu kuanika hizi nguo.
Mbio ankimbia ndani, nani ameweka nguo zile? Aibu gani kwangu ndani ya compound yangu kuonekana nguo zile zimepasuka pasuka? Yule akamwambia burudika. Mpaka uniambie. Akamwambia huyu ni mkewe ndugu yako, amekuja kuomba nafasi kumwanikia. Za nani hizi? Akamwambia za ndugu yako. Huyu mwanamke ataka kufikisha ujumbe kwa ule ndugu yake mumewe kwamba ungetembea na magari matano, ungekuwa na maaskari mlangoni, ungekuwa, lakini ndugu yako avaa makaswigwa ndaruka. Huyu bwana akaingia ndani akatadaraka, akaona kweli hapa mimi kuna makosa nimefanya. Ndio hii wabidhil qurba. Leo tumekuwa kama alivyosema khatibu, twataka fakhri, mtu yuwasaidia mtu atahamusu, si makosa. Kama umeshafanya huu utaratibu, baadaye ruka kule usaidie, lakini fuata hizi taratibu za kisheria. Wabidhil qurba, kisha angalia aliyekuja baada dhil qurba nani? Waliyatama, mayatima wasiachwe. Hali aliyoeleza ustadhi ni hali ya kweli. Leo mayatima imekuwa biashara. Leo kuna watu wametajirika kwa sababu ya mayatima. Mtu alikuwa hana chochote, anachukua watoto 10, 15, 30, awakusanya, awaombea. Kile kinachokuja kwa jina la mayatima ni chake, yeye atajua namna ya kuitasarrafu anavyotaka yeye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya tartib, masala ya mipangilio, yatima amekuja baada tu ya watu wako. Yaani wewe kabla hujaenda mbali, mwangalie yatima aliye karibu. Leo ni mayatima wangapi? Hali ya kusikitisha, mtu yatima, tena yule yatima ni ndugu yake, mtoto wa ndugu yake. Yaani ndugu yako amefiwa na mumewe, mayatima wako pale na una nafasi, huna nafasi ya kuwasaidia. Hawa ni dhil qurba, kisha ni yatama, sababu ni watoto wa ndugu yako. Kisha babao amekufa au mamao amekufa, au ni watoto wa mjombako, watoto wa ami yako. Utaona lau utawasaidia hawa utakuwa umeshika nafasi mbili. Ndio pale ikaja walmasakin wa ibn sabil wasailin waljari dhil qurba waljari dhil junub. Yani lau hii aya utaiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utaona ni taratibu ajib Mwenyezi Mungu ameiweka, na kiuhakika ni kwamba tumeikeuka hiyo taratibu, hatuifuati. Kwa kutoifuata hiyo taratibu ndio imekuwa maisha yako shaghla baghla, uzito. Leo wazamuona mtu ukiambiwa yule ni mjombake usiamini, yule ni ami yake usiamini, mwisho yule ni ndugu yake, wamezaliwa tumbo moja. Na zaidi ya hapo kuna walio tayari kuwadhulumu hata wale ndugu zao kwa chao. Baba amekufa, ameacha mali, wewe una nafasi, wewe una nguvu, basi nguvu zako pale ndio zitakwenda mpaka wale, subhanallah, wewe wamdhulumu ndugu yako kwa haki yake, mali yaliyokuwa si yako, chako humpi na kile chake pia wataka kumnyima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atujalie ni wenye kusikia na kufuata. Mwenyezi Mungu atupe hima ya kuitaka dini. Dini tumeiacha, maashara alhadhirin. Dini yetu imebaki kufunga na kuswali. Dini yetu imebaki haia ya mavazi na haia ya majina. Sikia jina kubwa na umuone mtu mashallah, kofia amevaa mzuri, kanzu mzuri, vaa na kilemba au pengine umuone, lakini hakuna dini. Hakuna dini. Kwa nini? Hakuna ujirani, hakuna undugu, hakuna wema kwa wazazi. Jana nilipata kadhia, sijui kama mmesikia, kijana ameua mama. Yaani kijana wacha kumtendea mama wema, amemuua mamake. Hatia ya kumuua mamake, sijui kama tumesikia, madawa. Tanipa pesa nikanunue, sinipi. Mama mimi ukitonipa sikupi, sina, si mama ajua huyu mama anazo, lakini sasa hajui njia ya kuzipata, akaona nimalize huyu mama, akaona kuchukua tu kisha mkono wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atuongozee vijana wetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla. Tutatia nia fatha kwa nia zote. Ndugu zetu kutoka Gaza tusiwasahau, ndugu zetu kutoka Sudan tusiwasahau, umma wa Kiislamu kiujumla. Fitna imekuwa kila mahali, Waislamu waumia. Juzi kama mlisikia, wiki jana, juma la juzi, hali ya kusikitisha, khatibu yapanda juu ya mimbar yosema, ayuha nnas, mimi nina njaa na mwajua nina njaa, siwezi kuzungumza.
Na nyinyi mna njaa mnayosikia, na najua mna njaa hamwezi kunisikia. Qumu ila salatikum. Khutba ya Jumaa, wallahi khatibu ana njaa, hajala siku 10, wiki 2, mpaka kuzungumza hawezi. Amepanda juu ya mimbar anasema, Falastini, mimi nina njaa, sina nguvu za kuzungumza, na najua nyinyi wenye kusikia pia mna njaa, hamna nguvu za kufanya nini. Kwa hivyo tusipotezane nguvu, simameni tuswali. Khutba ya Jumaa imeisha. Hapo ndio tulipofikia kama Waislamu. Mwenyezi Mungu awape nusra, Mwenyezi Mungu awarehemu waliotangulia mbele za haki, wale waliotangulia Mwenyezi Mungu awajalie shahada. Tutatia Fatiha kwa nia hiyo. Walio hospitali Mwenyezi Mungu awainue, na sisi tunaodai ni wazima, basi Mwenyezi Mungu atuhakikishe uzima. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Zalitia Fatiha.